Kwa majina ni Samuel Kimani Wanjiku, MCA Kinoo Ward katika kaunti ya Kiambu. Sisi kama viongozi wa kaunti ya Kiambu tuna furaha kubwa sana kwa vile leo kulienda kule kotini kuhusu ile petition ambayo ilikuwa imefailiwa na mkaazi mmoja wa Kiambu kuhusu zile nguvu ama mamlaka ambayo our acting governor ambaye ni Nyoro ako nayo kuhusu kureshuffle the cabinet ama wale CECs. Sisi tuna furaha kwa sababu mwenye alikuwa amefaili hiyo amekuja kugundua ya kwamba mapenzi ya wana Kiambu ni ya kwamba wanataka mabadiliko katika kaunti yetu, na pia tuondoe ile aibu ambayo imekuwa katika kaunti hii yetu ya Kiambu ambayo ni kaunti ya rais wetu. Sisi kama MCAs tuna support kubwa sana ya deputy governor ambaye kwa sasa ndiye governor wetu ambaye tunatambua, ambaye ni Governor Nyoro. Tungetaka apewe mamlaka, na mamlaka tayari ako nayo ya kuweza kureshuffle na kuweza kuunda cabinet ambayo itamsaidia kuongoza kaunti hii yetu kusonga mbele. Pale katika cabinet yetu kuna wale ambao kazi yao ni ya kurudisha nyuma kaunti hii yetu, wale ambao wanasupport ufisadi. Na sisi tunasema kama vile rais wetu anasema, ufisadi ndiye adui mmoja mkubwa wa hii nchi yetu ya Kenya. Tunataka ufisadi tuupige. Wale wenye ni CECs ambao wamekuwa na mambo ya ufisadi wote wakae kando, tuweke watu ambao wanaweza kazi, Kiambu isonge mbele. Tumechoka na mambo ya siasa, tunataka maendeleo katika kaunti yetu ya Kiambu.
Kwa majina naitwa Bernard Ndung'u na mimi ni mkazi wa hapa Kiambu. Na koti ama mahakama kumruhusu mdogo wake ama deputy governor kutumia mamlaka ni sawa, manake tuko nyuma sana kimaendeleo. Manake nasikia katika kaunti zile zingine kumefanyika hivi, kumefanyika hivi. Hapa Kiambu bado tumekwama. Kwa hivyo naonelea mahakama kuamua hivyo imefanya uamuzi wa busara tena mzuri zaidi. Manake sasa hatutakwama tena. Kiambu tunataka maendeleo.
Sasa Wanjiku Mbugua, vice yangu ni kufurahia kwa sababu tuko na matabu nyingi sana, kwa sababu the deputy governor alikuwa amefungwa mikono karibu hata na miguu kufanyia Kiambu kazi. Na ruling imetubeba sisi wote wa mama, kama hata ukienda Tigoni Hospital it is in chaos kwa sababu hakuna mtu anafanya kazi. Lakini uamuzi wa koti tumefurahia na tumesupport hiyo uchaguzi.
Jina yangu ni John Karanja Ng'ang'a. Hiyo uamuzi wa koti imefanya vizuri sana, maanake sasa imetuonyesha na tunajua tulichagua Waititu wakiwa na Nyoro kwa sababu tulikuwa tunajua Nyoro atapeleka hii, atakuwa ndiye kama chief executive na Waititu atakuwa politician. Kwa hivyo sisi tumefurahi sana kusikia sasa Nyoro ako na executive powers ya kuendesha hii kaunti yetu.